Ingoma inaanzia kwenye familia ambapo hapa kuna sherehe inaonekana ikifanyika. Ghafla kuna bi mkubwa akaingia akiwa na binti yake. Nimependa ulivyostuka. Hiyo inamaanisha unamfahamu mwanangu vizuri. We mwanamke ni nani? Unatoka wapi na unataka nini? Huyu binti anasema ana mimba na hiyo mimba amepewa na huyu mchizi anayeitwa Taylor. Na wewe una mimba yake? Na mimi pia nina mimba yake. Na mimi nina mimba yake. Noma sana. Mzigo unaitwa We Are All Yours. Unaweza kupata full movie kwenye channel ya Uchenna Mbunabo. Kuna hawa vibaka ambao walipanga kumkwapua huyu dada pochi yake. Sasa waliofanya hicho kitendo, Taylor akaamua kumsaidia huyu dada. Akapambana nao, akafanikiwa kumrudishia pochi yake huyu dada. Ghafla akatokea mzee wake Taylor akiona mchizi akipambana na wale vibaka, kisha akawatishia wale vibaka wakakimbia. Huku nyumbani mzee amekasirika mno, akawa anamfokea Taylor kwa kugombana na wale vibaka. Mzee anasema kuwa huyu dogo anadhalilisha familia yake kwa kitendo cha kugombana mtaani. Lakini mzee, walianza ugomvi wao wenyewe. Usinijibu, ninapoongea funga domo lako mpumbavu wewe. Bi mkubwa akaingilia kumtetea kijana wake, ila mzee anamwambia na yeye afunge mdomo wake. Naona umeota mabawa, unajiona Tyson. Pigana na mimi kama unajiweza. Dogo ameshaambiwa afunge mdomo wake, mzee akiwa anaongea, lakini akajichanganya akajitetea. Basi mzee akampiga na fimbo yake usoni. Mida mida ya usiku, bi mkubwa anakuja chumbani kwa Tyler. Jitahidi uache kumkasirisha baba yako. Sio kama baba yako anakuchukia, hapana. Ila tabia zako chafu ndo zinamchosha. Wewe umekuwa kutoka nyumbani na kurudi usiku wa manane. Wanawake zako wanakuja kukugombania hapa nyumbani. Na isitoshe umekuwa ukinibia pesa zangu ili ukafanyia upuuzi wako huko nje. Ah, bi mkubwa, sio kama nakuibia, huwa nachukua. Na hiyo inamaanisha nini kuchukua pesa za mtu bila ruhusa yake? Basi bi mkubwa akawa anamkanya kijana wake. Huku upande mwingine tunamwona Tyler akiingia kwenye gari la mpenzi wake anayeitwa Lola. Wakiwa wanaongea mawili matatu, udada anasema kuwa na mimba ya jamaa. Ila mchizi ni kama hajafurahia hivi kusikia hizi habari za mimba. Sasa Tyler akamwambia mshikaji wake kuwa Lola ana ujauzito. Kwa hiyo umejipangaje? Ani hapa mimi sielewi. Uelewi nini? Hapo kilichobaki ni kubeba majukumu yote yanayohusiana na huo ujauzito. Tyler anasema itabidi huo ujauzito Lola autoe. Sikubaliani kabisa na wazo lako. Kama wazazi wangu wangeitoa mimba yangu, hakika mimi nisingekuwa hapa kama rafiki yako leo. Kwa hiyo sisapoti swala la kutoa mimba. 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 Emfunga mdomo wako wewe. Watu watakusikia. Huku nyumbani kwa kina Lola, bi mkubwa wake kamaindi kinoma baada ya kujua binti yake ana ujauzito. Lakini mama, mimi nimeshakuwa binti mkubwa sasa. Na isitoshe Tyler ananipenda, kwa hiyo tuko tayari kulea ujauzito. Ila mama amekasirika mno, hataki kusikia habari za Tyler. Lola na mama yake wakaenda nyumbani kwa kina Tyler. Mchizi kuona hivi akastuka sana. Bi mkubwa anasema kuwa mbegu uliyopanda imeota. Tunaweza kuingia ndani? Basi wakakaribishwa pale ndani kujadili hili swala la ujauzito. Punde mzee naye anaingia. Tyler anasuka sana baada ya kumuona mzee wake kafika, sababu anajua jinsi alivyo mtata. Natumaini wewe ndiye baba yake Tyler. Nafikiria hivyo. Natamani kumkataa lakini ndio, ni kijana wangu. Habari yako Mr. Kachi Obifo, Brigedia Jenerali Mkuu wa Jeshi la Nigeria. Mimi ni Mrs. Doyle, mke wa waziri mstaafu wa nishati na madini Nigeria. Oh, nilikutana na mumeo miaka kadhaa nyuma nilipokuwa jeshini. Usijali Mrs. Doyle, nilisha kumwambia kijana wangu kuwa endapo atampachika mimba mwanamke yoyote yule, basi ajiandae kumwoa. Kwa hiyo hongera kijana wangu. Ila mchizi hataki kusikia hizi habari za kuoa. Mama yake Tyler anaingilia, anasema kuwa kwa nini tusiwache watoto wenyewe waamue kama wataoana au vipi? Ila huyu mzee ndo kashaamua hivyo. Basi huyu mzee akasema kuwa baada ya sherehe ya kuzaliwa ya mke wake, sherehe itakayofuatia ni harusi kati ya Tyler na Lola. Basi siku ya sherehe ya mama yake Tyler ikafika, ambapo baada ya hii sherehe ndipo harusi ya Tyler na Lola itafanyika kama ambavyo baba yake Tyler alisema. Hapa ndo tunaonyeshwa kile kipande ambacho kinaonekana mwanzo wa movie, mabinti wawili wakidai kuwa na ujauzito wa Tyler, huku binti moja akija na mama yake. Mzee anasema kwamba nahitaji unipe jibu moja tu, ndio au hapana. Unamjua huyo dada? Tyler akasema hapana. Kwa hiyo leo nijue, na ulivyokuwa ukinigeuza geuza kama chapati afu leo unasema unijui. Ndo mshikaji wake Tyler kumkumbuka kuwa waliokutana naye baa, kisha Tyler akachapa. Kiufupi huyu jamaa Tyler ameshapita na wanawake wengi kiasi kwamba wengine hawakumbuki kabisa. Ndo mchizi akavuta kumbukumbu, akakumbuka hii siku alinunua mwanamke kutoka baa kisha akamleta ndani kwao akachapa. Tukarudishwa huku kwenye msala. Mzee anasema nakuuliza kwa mara ya mwisho, unamfahamu huyo dada? Tyler akakubali kuwa ni kweli alilala naye. Lakini mbona mimi sikuiweka yote?
Imekuwaje amepata huo ujauzito? Huku nje Lola anasema kuwa haamini kile alichokisikia. Nina ujauzito wako. Nilitegemea baada ili kutokea tufunge ndoa ili tumlee huyu mtoto pamoja. Kumbe ndo kwanza una wanawake wengine wawili wana ujauzito wako. Tyler akawa anajaribu kumwomba msamaha Lola, anasema kuwa imetokea kwa bahati mbaya tu. Mida mida ya usiku hivi mzee akaingia kwenye chumba cha Tyler na kuanza kumchezeshea mchizi kichapo. Wewe unajikuta mwanaume sana eh? Unawezaje kuwapa ujauzito wanawake watatu wote kwa wakati mmoja? Tyler anajaribu kujitetea ila mzee anatembeza kichapo. Basi ni kichapo juu ya kichapo kikaendelea mule ndani. Huku nyumbani kwa kina Lola nako kumewaka. Mzee wake alikuwa nje ya nchi, hivyo akapiga simu baada ya kusikia kuwa kijana aliyetakiwa kumuoa binti yake ana wanawake wengine wawili ambao pia wana ujauzito wake. Huyu mzee anamwambia Lola kuwa anamtaka Lola kuutoa huo ujauzito, ila Lola akawa anakataa. Kisha mzee wake akamwambia kuwa kama hataki kutoa ujauzito basi akatafute sehemu nyingine ya kuishi, yani aondoke kwenye nyumba yake. Bi mkubwa naye anakazia hapo hapo, anamwambia Lola kuwa autoe ujauzito haraka iwezekanavyo, ila Lola bado ameshikilia msimamo wake. Huku nyumbani kwa kina Lola tunamwona Lola akiondoka na begi lake. Bi mkubwa anasema kuwa kwa hiyo ndo unaondoka, unaenda wapi? Kumbuka hapa ndio kwenu. Baba amenipa option mbili tu, nimtoe huyu mtoto niendelee kuishi hapa au niondoke. Na mimi siwezi kuitoa huu ujauzito, ni bora niondoke. Kisha Lola akaondoka. Sasa Lola akaja nyumbani kwa kina Tyler, ila mzee wake Tyler anasema kuwa nyinyi wote ni watu wazima na mmeendekeza tabia ya ngono na ndio chanzo cha yote kutokea. Sasa kama mliweza kufanya ngono, basi mnaweza kubeba majukumu ya huo ujauzito. Hivyo basi hamuwezi kuishi nyumba moja na mimi. Huyu mzee akawakatalia kuishi pale, badala yake akawaelekeza kwenda kuishi kwenye nyumba ambayo bibi yake Tyler alikuwa akiitumia zamani. Basi Tyler na Lola wakaja mpaka kwenye hiyo nyumba. Ni nyumba fulani ya kizamani sana, chafu na imejaa vumbi balaa, tofauti kabisa na kule ushuani walikozoea kuishi. Hivi baba yako ametutupa kwenye nyumba ya namna hii kweli? Yaani hata mimi sikutegemea kama hii nyumba itakuwa mbaya kiasi hiki. Ila usijali, nitatafuta kazi ili nipate pesa tuhame hapa. Sasa wale mabinti wengine wawili ambao pia wana ujauzito wa Tyler wakadai nao wamefukuzwa makwao, hivyo wakaenda nyumbani kwao Tyler. Mzee akawachukua moja kwa moja kuwaleta huku Uswazi ambapo Tyler anaishi na Lola kwa sasa. Mzee akawafikisha kwa Tyler, anasema kuwa huyu binti anadai amefukuzwa nyumbani na mama yake sababu ya ujauzito wako. Na huyu naye anadai kuwa hawezi kulea ujauzito yeye mwenyewe. Hivyo basi nimewambia kuwa hauishi nyumbani kwangu tena. Kwa hiyo nimekuletea wake zako. Na nikukumbushe tu usije kwangu kuomba msaada wowote ule, sababu hii ndio njia uliyoichagua. Kisha mzee akasepa. Ehe, we baba, sasa hivi tumekuwa watatu. Kwa hiyo jitahidi utupe attention wote kwa usawa. Afu nionyeshe chumba changu kiko wapi? Nyi wawili mtakaa kwenye chumba cha nyuma, hiki cha mbele ni changu mimi na mpenzi wangu. Sasa Tyler yeye anampenda Lola, hao wengine alipita nao kwa tamaa tu. Kesho yake asubuhi kelele zikaanza. Huyu dada anaitwa Ese akaanza kupiga kelele akiwaita watu wote kwenye ile nyumba waamke. Basi wakaamka wakaja paka pale sebuleni alipokaa yeye. Nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Sisi kama umoja wa wanawake wa Tyler tunatakiwa tujue nafasi ya kila mmoja wetu humu ndani ili tuheshimiane. Lakini kabla ya yote naomba nijitambulishe. Naitwa Esegene Mudiaga. Huyu mume wetu alinikuta klabu, akaninunua, nikamburudisha, nikampa alichokitaka kwa usahihi kabisa, akapanda na kushuka mlima Everest. Basi ndio huu ujauzito ukatokea. Ehe, tukusikia upande wako madam. Haya mazungumzo ni ya kipuuzi na sipo tayari kuendelea nayo. Lola akataka asepe, ila kaka dada kingine kanakoitwa Shani kakamzuia. Alichokisema Ese ni sahihi, tunatakiwa wote tujue nafasi zetu kwa huyu mume wetu. Tyler anasema kuwa naomba mtambue mimi sijaoa na hakuna kati yenu yoyote yule nitakayemuoa. Wao Tyler, kweli unasema hivyo? Hapana, sio wewe, nawaambia hao wawili. Lola akamaindi akaondoka, Tyler akamfuata kumpoza. Nafikiri wote tumeona chaguo lake la kwanza ni Lola. Kwa hiyo mimi nitakuwa namba 2, wewe chukua namba 3. Huku chumbani Lola anapaki nguo zake ili asepe, ila Tyler anamshawishi kuwa asiondoke. Lola, una ujauzito wangu, unaenda wapi sasa? Baki na mimi tumlee huyo mtoto pamoja. Lola anasema hawezi maisha ya kuishi na hao wanawake wengine ambao Tyler amewapa ujauzito. Wakabishana bishana pale, ila mchizi akafanikiwa kumtuliza Lola. Basi ugomvi kwa ukatiki mule ndani. Isiku wakawa wanagombania jiko, kila mmoja wao anasema jiko ni lake, hivyo wanataka apike. Tyler akatokea na akachagua kuwa upande wa Lola. Kuna hii siku ambayo Tyler alikuwa anataka ampeleke Lola clinic. Kabla hajaingia kwenye gari, Ese na Shani nao wakatoka wakidai wanataka pia kwenda clinic, hivyo wapande kwenye gari waende wote. Sasa lile gari ni la Lola ambalo alitoka nalo nyumbani kwao kipindi anaondoka. Lola akakataa wenzake wasipande gari lake. Tyler anamwambia Ese na Shani kuwa atawapeleka clinic kesho, ila hawataki kumuelewa. Hebu niangalie juu mpaka chini, nimeshapaka makeup afu niniambia nisubiri mpaka kesho? Hapana, kwa kweli. Mwisho wote Tyler akawapakiza kwenye bajaji wote watatu na kwenda nao clinic.
Hii siku Lola anampatia Tyler orodha ya vitu ambavyo hospitali inamtaka kuvinunua yeye kama mjamzito na gharama zote zinazohitajika. Ese naye akaleta orodha yake. Hajatulia kidogo, Sheni naye akaleta yake. Hapa Tyler ndo anazidi kuchoka. Basi mchizi akawa anapiga kazi ya vibarua mtaani ili walau wapate chochote cha kuwahudumia wale wanawake. Japo ndo hivyo, kuna wakati anapiga kazi, baada ya hapo hawamlipi pesa nzuri, hivyo wanaingia katika ugomvi. Huku upande mwingine mchizi ametoka kwenye mihangaiko yake, anamkuta Ese analia. Kumuuliza shida nini, anasema eti mtoto wake anahitaji bia. Muda kidogo Shani naye anakuja, anasema kuwa na yeye mtoto wake tumboni anahitaji bia. Lola naye anasema kuwa mtoto wake anahitaji waini. Hapo ndipo Tyler anazidi kuchoka siku hadi siku. Basi Tyler akawaletea hizo bia wanazozihitaji. Lola anamwambia mchizi kuwa aonje waini yake. Mchizi akaipiga. Ese naye anasema kuwa mtoto anataka baba yake anywe bia. Mchizi akachukua glasi ya Ese akaipiga chapu. Shani naye anasema mtoto anataka baba yake anywe bia. Mchizi akaipiga na yenyewe chapu. Sasa Tyler mambo akamzidia, akarudi nyumbani kuomba msaada. Mamake akataka kumsaidia ila mzee akatokea na kumtimua pale. Huku nyumbani kwa Tyler, ugomvi kwa wanawake ni kila siku, imeshakuwa kama ndo sehemu ya maisha yao. Huku tena Shani anaongea na simu. Sasa Shani mimba yake akupewa na Tyler, mimba ilikuwa ni ya mtu mwingine kabisa, ila mchizi akakataa ujauzito, akaona amsakizie Tyler, na hapa anaongea kwenye simu na huyo mchizi kuhusu habari za huu ujauzito. Ese akasikia maongezi yote na kuja kumwambia ukweli wote Tyler. Baada ya asili yake kugundulika, Shani akakimbia, na muda huo huo uchungu kawashika Lola pamoja na Ese. Mchizi akawapeleka hospitali kujifungua. Baada ya kujifungua, Ese akamwacha mtoto na barua inayosema wamtunze mtoto wake kwa kuwa yeye amegundua kuwa Tyler na Lola wanapendana sana, hivyo hataki tena kuwa sehemu ya maisha yao. Basi Lola akachukua jukumu la kuwalea watoto wote wawili. Huku upande mwingine Tyler na Lola wakawaleta wale watoto nyumbani, na baada ya wale watoto kuzaliwa kukawa na amani na furaha kwa familia zote mbili, ya Tyler na la Lola. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa movie inayoitwa We Are All Yours. Toa maoni yako, umeonaje movie hii? Hapa ni High Beats na mimi ni Clever OG. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.